E bwana, u hali gani mpenzi mtazamaji wa Mega Media Online? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. E bwana, leo nimekuletea machache tu yanayomuhusu mnyama paka. Wengi humuita nyau na wengine humuita pusi, lakini wazungu wao wanamuita cat. Ndiyo, paka huyo anakadiriwa kuwepo kwenye uso wa dunia zaidi ya miaka 9500 kabla ya Kristo. Japo wengi wanasema asili ya paka ni nchini Misri, bara la Afrika. Pia paka ana uwezo wa kuishi miaka hata zaidi ya 30. Na pia paka jike anaweza kuzaa angali akiwa ana miezi 4 tu. Mnyama paka mwenye sifa kede kede za kipekee, nyingine ni njema na nyingine ni kero kwa binadamu ambaye pengine ndiye mmiliki wake. Okay, tuachane na hayo sasa, nikueleze hii milio au sauti za paka ambazo zina ishara tofauti tofauti, huku wengi wakiamini kwamba ni ishara za kishirikina, lakini paka anayefugwa na binadamu huweza kuashiria maana mbalimbali na tofauti kabisa kulingana na hali yake na mahitaji yake binafsi. Paka huweza kuashiria njaa, hasira, msaada, furaha, raha, hatari, pia hata kuogopa. Kuna hii ya kwanza, paka hugonganisha meno yake. Hugonganisha meno yake endapo amehisi pembeni yake kuna kitoweo, yaweza kuwa panya au ndege, na hii kitaalam huitwa chattering. Na kuna hii ya pili, paka anakuwa kama anakoroma hivi. Sauti hii husikika endapo paka ametulia, amerelax na yupo comfortable, na haswa akiwa anakunwa kunwa kwa mkono wa binadamu au akiwa amejibanza sehemu yenye utulivu kabisa. Na hii humsaidia kupunguza maumivu na kuimarisha mifupa yake. Pia hii kitaalam huitwa purring. Na kuna hii ya tatu ambapo paka hulia kwa sauti ya juu kidogo. Sauti hii paka huitoa endapo amemuona paka mwenzake, huweza kuashiria kumhitaji au kumkasirikia, na hii kitaalam huitwa caterwauling. Na pia kuna hii ya nne ambapo paka hufoka kwa nguvu na kwa hasira sana. Na hii ni endapo paka atamuona adui yake, huweza kuwa mbwa, ng'ombe au mnyama yeyote yule anayemwogopa. Hapo sasa paka huchanua meno yake na kupinda mgongo, yaani hapo hukasirika kama mwanachuo aliyecheleweshewa bumu vile. Pia hii kitaalam huitwa hissing. Lakini pia kuna hii ya tano. Sauti hii mara nyingi hutumika na paka jike. Sauti hii huashiria salamu ya paka kwa mmiliki wake, yaani binadamu huyo. Au pia sauti hii huashiria kwamba paka anawaonyesha watoto zake kwamba yupo karibu. Na pia paka hutoa sauti hii endapo akiwaona ndege wanaorukaruka na kupiga kelele mtini. Ya kitaalam sauti hii huitwa chirping.
Oh, na kabla sijaendelea, ningependa tu kukukumbusha kuwa hapa ndani ya mjengo na dunda kibabe na chupa ya Pepsi mezani, yani fulu burudani mwilini mpaka rohoni. E bwana wanakuambia Pepsi kiboko ya jua la Dar es Salaam, yani Pepsi ni mwamba wao. Vile vile kuna hii ya sita. Hii ni sauti yenye ishara ya paka wawili kutambiana. Yani kila mmoja anakuwa mbabe, yani kama vile Baba Levo na Mwijaku hivi. Yani hao paka ni kama wapo ulingoni vile. By the way, professional we call yowling. Okay, na hayo ni machache tu yanayomhusu paka. Baada ya kusubscribe na kulike, tia komenti yako hapo chini, niambie, je, paka unaishi naye ana sifa mojawapo kati ya hizo au ndo wale paka shume? Hainihusu mie. Na kama hana sifa mojawapo kati ya hizo, basi yalabi, huyo sio paka, mpeleke kwa Mwamposa na akikushinda basi mtupe. Yo, have a nice day. My name is Balama TZ. Goodbye.